Ni kukupenda amekupenda.
Ehe. Mpenzi mtazamaji, na kukaribisha kwenye kipindi chetu cha Harcash Studio kinaitwa Kuzushwa Mengi, kuhusu watu wa aina mbalimbali ambao wamefaulu, wamepitia mengi, wamefanya mambo mazuri katika huduma, katika biashara, katika mambo mengi. Na leo tuko naye mtu ambaye atajiintroduce mwenyewe hapa. Kuna mambo mengi ya kutuambia kuhusu, atatuambia yeye mwenyewe anaitwa nani, anafanya nini na nini imemwezesha kufika mahali amefika hadi saa hizi. So karibu kwenye show ya leo. Kwa majina naitwa Prof Harrison, nawakaribisha nyote. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwa majina unaitwa nani ama unaweza tuelezea unaitwa nani?
Mimi naitwa Samuel Nsengiyumva. I'm Burundian. Nimeoa na nimeokoka. Niko na familia, niko na mtoto mmoja na bibi moja. Yes.
Uko na mtoto mmoja na uko na bibi mmoja. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Mungu kubariki na familia. Sasa tuingie kwenye mada ya leo. Utupe habari yako kuhusu maisha yako ndani ya Yesu kwa sababu umetumia jina umeokoka. Uliokoka lini ama ulimjua Mungu lini?
Yeah. Mimi nimemjua Mungu miaka kadhaa kwa sababu Mungu alinisaidia nikazaliwa kwa familia ambao imeokoka. Na hiyo familia nilijipata hapo. Venye nilijipata hapo, ikakuwa nimejipata kwa watu wameokoka, wanatuhimiza kwenda Sunday school, wanatuhimiza kwenda kanisa. Uokovu wangu ulikuja kuanzia nikiwa Sunday school. Kwa mambo kadhaa nilienda nikikutana nayo nikiwa Sunday school. Par example, nakumbuka nikiwa Sunday school, tulikuwa na mwalimu mmoja.
Yeah.
Huyo mwalimu alikuwa mama.
Unaweza kumbuka jina yake, maybe anaweza kuwa pale anakusikiza ama siku moja akusikize kweli.
Alikuwa anaitwa Jacqueline.
Alikuwa anaitwa Jacqueline. Aha.
Nimesahau jina ya mtoto wake, ndio anaweza jijua zaidi nikisema mtoto wake, lakini najua akikufuatilia hii kipindi, akiona hii kipindi anaweza nijua.
Aha. Aha.
Anaweza nijua na anaweza nikumbuka.
Of course.
Ya, alikuwa ni mama, alikuwa na watoto. Kikawaida tunajua wamama mara mingi unapatanga wako na majukumu mingi. Sasa tulikuwa tunajipatanga Sunday school, tunafika mapema na mwalimu hajafika. Sasa wakati huo ulikuwa Mungu alikuwa amenisaidia mimi na mwili. Yaani kwa watoto wote walikuwa wanakuja kwa hiyo Sunday school, mimi ndio nilikuwa naonekana mimi ndio mkubwa.
So ukubwa wa kimwili pale.
Ukubwa wa kimwili.
Aha.
Na urefu. Alafu nikakuja kujipata wakati sasa mwalimu amechelewa, itabidi mimi nianze kukusanya kusanya watoto tuanze service yetu, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tunaanza service saa 1:30 asubuhi na main service ya church inaanza saa 3, na tunafanyia tu hiyo Sunday school service ndani ya hiyo church.
Asubuhi.
Sasa tulikuwa supposed kumaliza hiyo saa 3, tutoke turudi nyumbani, wazazi sasa waingie service. Ilikuwa sasa hivyo.
Oh.
Nikakuwa sasa najipata before mwalimu afike, mimi ndio ninachukua, yeye anakuja kuendeleza. Ilikuja kunisaidia sana. Mwishowe hapo ndio nilikuja nikaamua tukiwa watoto vile tunaombeanga watoto, ukiwauliza nani anataka kuokoka, Hapo ndio niliokokea, kwa sababu niliinua mkono na nikaokoka.
Oh, so uliokoka ukiwa pale Sunday school na ukaokoka. So wakati mwalimu alikuwa anachelewa, ulikuwa inaonekana already Mungu alikuwa amekupea uongozi ndani yako kwa sababu ulikuwa na uwezo wa kuwaleta pamoja.
Yes.
So ulikuwa unawezaje kufanya maneno na pia kujipanga kuwahudumia ama kuwapea neno? Nayo ndio uweze kuwapea neno pale ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu ni watoto wa nchi yako ama wanalika wako.
Kitu ilinisaidia ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu kwa sababu ninaweza kuelezea umaana wa jina yangu Samuel. Ndio utakuja kuona ni ukweli neema ya Mungu imekuwa ikinisaidia kwa maisha yangu. Mimi kwa tumbo ya mama yangu, mimi ndio kijana wa kwanza.
Oh, wow.
Mbele yangu kulikuwa na wasichana wawili, lakini mwenye ninafuata alipass kitambo tukiwa wadogo. Mimi ndio watatu. Sasa mimi ndio kijana wa kwanza, wengine wanafuata nyuma yangu. Hapo mama yangu wakati alikuwa amepata wasichana wawili, ndio aliomba Mungu amsaidie na mtoto kijana. Venye alikuwa na hiyo maombi ya kuomba Mungu amsaidie na mtoto kijana, Mungu akamwambia ninaenda kukupatia kijana. Na jina Samuel sio mama yangu ama baba yangu aliniita hiyo jina.
Na nani?
Mungu mwenyewe ndiye aliambia mama yangu, huyo mtoto kijana ninaenda kukupatia utamuita Samuel. Na niko na mpango kwa maisha yake, na atabehave vile vile Samuel wa Biblia alikuwa na behave.
Aha.
Nadhani hapo ndio nilipata hiyo neema ya kukaa kwa kanisa sana, kwa sababu maishani mwangu nimekuwa nikijipata sana sana, ninashinda kanisa, niko involved sana na vitu sana za kanisa. Yani siwezi kubali kitu iharibike kanisani kama mimi naweza fanya jambo. Ikanisaidia nikakuwa najipata mara mingi niko kanisani. Mpaka ilifika mahali nikajipata watu wakinitafuta kwa nyumba, yani kwetu, wanaambiwa ukitaka kumpata wewe tu ngojea masaa ya jioni jioni uende hapo kanisa utampata.
Enda kanisani. Aha. Okay, so kutoka utotoni mwako ulikuwa unaambiwa mahali unaweza patikana ni pale kanisani, na haya masaa ndio unaweza mpata pale.
Nikajipata hapo sasa.
Okay, twende kwa hii mada. Kuna jambo umesema umelelewa kwa familia yenye mcha Mungu, yenye imekuwa pia pale ina serve kanisani. So ni mama, ni baba, ama ili ulichukua uendeleze ni kutoka kwa nani mwenyewe?
Baba yangu alikuwa mwalimu kwa kanisa. Nimelelewa Anglican Church. Kuna venye inakuanga na order ya Anglican.
Yeah.
Kuna kuanga na order ya Anglican kuanza chini kupanda paka huko kwa mabishop. Sasa baba yangu alikuwa mwalimu, alikuwa karibu akuwe pastor. Juu venye alienda kupass, alikuwa amebakisha miezi, sikumbuki vizuri, ilikuwa 2 month ama 3 month hapo, ndio akuwe pastor, apakwe mafuta ya upasta. Ni hiyo ndio kazi ya sana alikuwa anafanya.
So tutakuja kuongelea vyenye uliweza kufaulu ama kuovercome kifo cha baba, tuelezee hiyo baadaye. Lakini kwa sasa naomba unielezee ama ujaribu kutuambia ulijuaje ni kipaji gani uko nayo na umekuwa ukijaribu kuimentor aje ama umekuwa ukijaribu kuikuza kivipi katika ndani ya huduma kwa sasa hivi, kwa sababu we ni mtu mwenye ameokoka, ni mtu mcha Mungu, bado unahudumu. Ulijuaje umeitwa kwa kuhubiri, maybe kwa kupiga vyombo pale, na umekuwa ni changamoto gani zile umepitia kwa ile huduma yenye unafanya pale kanisani?
Mimi kutoka nikiwa mdogo nilipenda music sana. Nilipenda music sana.
Hiyo ndio kali ya kwanza nilianza kugrow nayo sana. Nilikuwa napenda music kwa sababu hiyo wakati huo ndivyo hizi mambo hii muziki ndi ilikuwa inafika kwetu. Nini ma drum set, ma guitar, ma keyboard, nini ndivyo sasa zilikuwa zinaanza kushika. Kwanza kuona drum set wakati huo ilikuwa hiyo kanisa iko mbele sana. Sasa kanisa yetu ilikuwa imenunua hiyo drum set, ikanunua set mzima ya sound mzuri ikiwa na kila kitu. Ndio mimi juu tulikuwa tunakaanga kanisani kwa sababu Anglican Church kuna venye pastor na hao wengine wanahudumu, unapatanga wanakaanga hapo kanisani. Mimi sasa nilikuwa naangalianga wakati wana set na tunawasaidia kubeba, alafu wakati wanafanya practice, mimi nilikuwa nakaanga hapo naangalia sana huyo jamaa wa drum set.
Sasa ulikuwa miaka ngapi?
Nilikuwa miaka 9 hapo ama 10 hiyo area, kwa sababu nakumbuka baba yangu alikufa nikiwa naelekea 11 years hapo. Ya 11 years, 12 hapo. Nikakuwa sasa ninapenda kuangalia huyo jamaa wa drums, alikuwa anaitwa Samson. Huyo jamaa mpaka saa hii sijawahi msahau kwa sababu ni yeye ndiye alinianza kuniingiza hiyo kipawa ya kucheza drum set. Nilikuwa nampenda sana, napenda kumwangalia sana. Na after sasa kuangalia kufanya hiyo maprako na nini, kuangalia, mimi nilikuwa naenda kwa nyumba. Hakuna mtu alinifundisha drum set.
Kazi yako ilikuwa kumwangalia then unaenda kufanya zoezi. Ulikuwa unafanya zoezi na nini pale nyumbani?
Kwa nyumba nilikuwa nafika kwa nyumba napanga mitungi na masufuria nawekelea. Wakati huo hata tulikuwa tunauzanga makaa kwetu. Mama yangu alikuwa anauzanga na makaa. Nilikuwa nachukuanga hizo vinini, hizo mikebe, anawekeleanga, anapimishanga makaa. Nazipanga hapo, nawekelea mitungi, ninaanza sasa, nikaanza kukua najifundisha mimi mwenyewe, narudia kile nilikuwa nimeona.
So chenye Samson alikuwa anafanya pale. So after kulearn ama kujua vyenye Samson anafanya, unaenda unarundia yale yote na nini na nini, mpaka sasa ukajua kupiga set drum we mwenyewe bila mwalimu yeyote. Mwalimu wako alikuwa Samson mwenye ulikuwa unaangalia kwa umbali.
Yes.
Na mbona huko unaenda karibu naye ama umwambie akufunze?
Hakukukuwa na hiyo matime, na pia ulikuwa unapatanga wakati huo sisi watoto tulikuwa tunadharauliwa. Even hata kukaribia hizo vyombo ilikuwa ni kibarua. Hata mimi chance yenye nilikuwa nayo ni juu mimi nilikuwa mtoto wa mwalimu na mwalimu ndiye anaongoza hiyo church, hawangenitoa mbali sana. Wengine walikuwa wanafukuzwa, hawataki kuwaona huko. Na tumemaliza kuwabebea. Tumemaliza kuwabebea, wanakwambia unabeba, watakufundisha ikishafika hapo. Lakini ilikuwa tu ni ile mambo ya utoto. Sasa mimi hapo ndio nilianza sasa kushika, nikasema okay, siwezi pata nini hiyo ninataka kwa hao watu. Nikasema wacha mimi nifungue mind yangu nijifundishe. After hapo kupanga panga hizo mikebe, nilikuja nikatengeneza drums ya mikebe.
So changamoto ya kwanza iko na maana si wewe peke yake, kama watoto, kama mtoto mwenye alikuwa anataka kupiga set drum pale ama kucheza hizi vyombo, lakini kuna wengine hawakuweza kuifanya kwa sababu hawakupata ile support.
Yes.
And katika hii hali ya kutopata support, kwa sababu ni ukweli kuna ministers wengi saa zingine unapata wanaona mtoto maybe akikimbia pale kwa madhabahu ama akiwa na ile hamu ya kujua kitu lakini hawamsupport. Wewe saizi ni mtu mzima, maybe kwa hilo wewe unafanya nini ukiona mtoto maybe ako interested na set drum?
Mimi even hata kanisani kwetu siwezi kataza watoto kukalia drum set ama kufanya. Yes, nachunga tu wasiharibu, lakini mimi nawasaidianga. Even saa hii niko na mtoto kanisani kwetu already anacheza drums wakati siko, na
Na huyo mtoto ni wa ile rika yako.
ni mtoto ako around 10 years, 10 years, 11 years.
Mhm. So wewe
Kwa sababu juu ya kitu nilipitia, sikukuwa ninataka na wao wapitie.
aha. Mhm.
Mungu alinisaidia wakati nilijua vizuri kucheza drums na nini na kuserve kanisani. Mungu alinisaidia, mimi nilikuwa nataka kwanza watoto wengi wajue drum set. Ndio maana mara mingi nilijipata nafundishanga Sunday school na ninataka hawa watoto wa Sunday school wajue music sana. Nimearise watoto kadhaa wengi wa kuimba na wanamuziki.
Oh, you decided, uliamua kuwa mentor, yule mtu wa kuwasukuma, kuwasaidia, si kuwafukuza kama vyenye ulipitia pale kwa sababu kuna ugumu.
Yeah. Yes.
Okay, twende kwa, wacha niulize sasa kwa saizi unahudumu katika kanisa la Deliverance Church Kalimoni.
Yes.
Unafanya nini pale?
Huko ni mimi niko huko kama mwanamuziki.
Aha.
Nacheza tu drum set.
Mhm.
Ya nafundisha pia Sunday school, even teenagers.
Oh. So talanta si moja, talanta si moja kwa sababu Sunday school, vyombo pale, teenagers, hizi vitu zote unafanya pale kanisani. Ni changamoto gani unapitia?
Changamoto haiwezi kosa, ziko.
In general, si lazima pale kanisani, lakini sisi kama wahudumu.
Yes.
Unajua sisi kama wahudumu, regardless ya mahali tuko ama mahali tunahudumu, unapata kuna changamoto zingine tunapitia, zinaweza kuwa si za haziletwi na kikanisa pale, zinaletwa na mambo mengi pale. Ni changamoto gani unapitianga wakati for example unashughulikia teenagers pale?
Yeah. Changamoto ya kwanza napitianga wakati kama ma teenagers, unapatanga ni watoto wanahitaji mtu sana wa kukaa karibu nao.
Mhm.
Na Mungu alinisaidia na hiyo kibali. Nasaidianga ma teenagers kadhaa.
Mhm.
Unapatanga hata wengine wanakuambianga vitu zingine, unaona kabisa hapa Mungu tu ndiye anafaa kusaidie vile utasaidia huyo mtoto na kulingana na neno la Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sababu kuna vitu zingine unapatanga pia lazima umuelewe.
Mhm.
Umuelewe na basi umsaidie anaweza kaa aje na hiyo situation.
Mhm.
Naweza sema tu kitu moja kama inasumbuanga sasa ma teenager ni hii mambo ya mapenzi.
Ah.
Maana kama hii mambo ya kupendana ma teenagers, ukiangalia hapo hawafai kuingia hapo kwa miaka yao.
Mhm. Mhm.
Sababu wengi unapatanga wanaharibikianga hapo. Lakini kuna wenye sasa wanakuja wanakwambia mi niko na mtu.
Mhm.
Na ni msichana anakwambia hivyo, niko na mtu.
Mhm. Ah.
Na anakwambia before aendelee, teacher, tafadhali usiniambie kumwacha.
So ikifika hapo unafanyanga nini? Kwa sababu hapo ndio kuna ugumu.
Sasa ikifika hapo utafanya. Juu ukianza kumwambia hiyo mambo ya kumwacha,
Eh.
kitu ya kwanza utapoteza huyo mtoto.
Huyo ni mshirika umepoteza katika kanisa ya teenagers.
Utampoteza na ataenda aharibikie huko.
Mhm.
Wewe unatafuta njia ingine ya kumsaidia.
Mhm.
Unatafuta njia ingine ya kumsaidia, na hata unaweza basi uamua umwambie basi fanya hivi, ukae na huyo mtu hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, unamuelezea mambo kadhaa. Mimi sasa huwa nafungukanga sana kwa hao mateens.
Mhm.
Mimi nafungukanga nawaambia nimepitia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, mimi nilisimama hivi na hivi na hivi na hivi, na wengi wanafurahia. Sasa hii kuwafungukia na kuambia kila kitu, mimi sikurangi mdomo.
Mhm. Mhm. Lazima ongee ukweli.
Nawaambianga kila kitu na ninawaambia hii, ukiingia hapa utafanya hivi na hivi na hivi, utapata shida hii na hii na hii na hii. Saa zingine atakuelewa na saa ingine anataka kuenda kuonja asikie hiyo mambo unaniambia ninakaaje, ndio yeye ajionee.
Inakaa.
Lakini ni miaka wengi wenye mimi nimekuwa nao, nashukuru Mungu ameniwezesha, na wengi wako sawa, hawanifichangi hata even hata wakifika kwa situation zingine haziko sawa, anakuja kuniuliza hii situation ni kaaje, Hata kuna zingine unapatanga unaambiwa na mtoto anakuja kukwambia, mtu wangu anataka tufanye sex.
Mm.
Sasa teacher, juu wewe sikufichangi, niambie nifanye nini?
Niambie. So wewe kama mwalimu pale uko na jukumu la kupoteza huyu mtu ama kumsaidia.
Hizo sasa ni changamoto.
Na kuna jambo umesema kuhusu kufunguka ama na pia kwanza kuwaitikia vyenye wako na sio kuwakemea pale.
Yeah.
Juu kuitikia mtu ni kutomkemea na kumuelewa pale. Nafikiri wengine changamoto yenye wanapitia ni wengine wanaogopa wazazi.
Yes.
Unawasaidianga aje ndio waweze kuingiana na wazazi? Kwa sababu teenagers most of the time unapata kuna wazazi hawawaelewi ama wanataka wafanye jambo kwa msukumo.
Mimi vile vile nimekwambia niko na neema Mungu amenisaidia nayo. Even ni wengine hata natembeanga kwao.
Yeah.
Natembeanga kwao, yani nawaweka marafiki zangu wa karibu. Challenge pia nilikutana nayo wakati wa kwanza nikioa, ilikuwa challenge katikati yangu na my wife. Juu mara ya kwanza my wife aliona ni kama nakaribia sana hao wasichana, hao watoto. Lakini uzuri nilikuwa nimemwambia hata before nimuoe.
Before uoleke. Aha.
Before nimuoe nilikuwa nimemwambia, nikamuelezea, alikuwa anajua kazi zenye nafanyanga na vile nasaidianga hao watoto. Sasa venye aliona ninakuanga karibu nao sana, unajua wamama saa zingine wana tense, lakini baadaye alikuja akaelewa. Juu wengine wamekuwa marafiki zangu, wananipenda. Even hata hii Christmas imepita, mateenager waliamua kukuja kwangu.
Waliamua kukuletea Christmas.
Waliamua kukuja kukulia Christmas kwangu. Kuna mateenagers kadhaa waliamua hivyo na wakakuja ni tukapika pamoja. Waliniambia hata my wife haingii jikoni.
Wao ndio wanaingia wapike watayarishe.
Wao wakaingia wakapanga wakatengeneza, nilipikiwa chapati mzuri. Ni hiyo ni ilinifundisha mambo mingi, kwa sababu the most tunakaa na hao watoto karibu, ndivyo tunawasaidia sana, ndivyo tunawasaidia sana.
Kweli.
Wengine hata niliwaambia hata kama ni saa 7 usiku, hata kama ni saa 8 usiku, ukikuwa na shida yoyote we nipigie, nipigie simu ama uniflash nikupigie. Na kuna wenye kabisa unasikia ako na shida hapo, ananipigia, namsaidia hiyo masaa na ninamuombea kwa simu, hiyo story inaisha.
Ah.
Anakuanga ako sawa na kabisa. Ya, nashukuru Mungu kwa hiyo. Msichana aliniambia mimi from now, juu nimekupenda, ninaenda kukua na kulipia nyumba every month. Haikukuwa mapenzi ya kimungu, nilipewa sheria after hapo.
Oh, kuna matakwa yenye ulikuwa ufuatilie.